Wengi ye mwenyewe anasema kwamba anachoogopa kwamba mama akwa anaweza akamtoa kafara. Labda hili ni swala unaona ni kweli?
Kwanza ndugu mtangazaji, hapo ni kukanushe. Kuna swala la kusema mama anaweza akamtoa kafara. Hapana. Angekuwa mama ana roho hiyo, hata mimi nisingefika hapa nilipo. Hata kumsomesha dada asingeweza kumsomesha mpaka pale.
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye umeona labda kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu itakapokuwa hewani. Bwana, kuna kisa na mkasa ambacho kimetokea hivi soon karibuni, ambapo tuliona binti ambaye ni mwanachuo wa UDSM alikabidhiwa gari na alikuwa anakabidhiwa na mamake mzazi, na binti anaitwa Pendo, lakini unayemuona mbele yake ni kaka yake, na hisi kwa wengi mmeshaanza kumtambua toka muda. Sasa Pendo alikataa gari kutoka kwa mama mzazi, kisa na mkasa, na hisi wengi mmeshakifuatilia mnakijua. Sasa tupo na kaka yake. Kaka yake je, pia ametuita bwana, mimi bado kuna vitu vinanikwaza, dada Pendo analeta ugomvi nyumbani. Inasemekana alienda nyumbani akataka tena alichome gari. Sasa ngoja tuone mdogo mtu anasemaje. Habari sasa?
Salama kabisa, habari yako?
Poa kabisa, za siku nyingi.
Salama kabisa.
Imekwaje sasa dada bado analikataa zawadi kutoka kwa mama?
Yaani kukataa zawadi kutoka kwa mama ni kwa sababu ya watu ambao wapo nje ambavyo wanaongea. Maanake wanasema kama mama yako alikuwa amekutenga. Kwa hiyo ukisema usubutu kulipokea ile zawadi ya gari, utakuwa umeenda kinyume na upendo wa kimama.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho mimi huo mpaka leo ambacho namsihi dadangu, mama ni mama, pia mzazi ni mzazi. Hata akosee kiasi gani, lazima umpe nafasi ya pili. Kwa sababu ingekuwa kama kila mtu kwenye dunia akikosea hapati nafasi ya kusamehewa, watu wengi tusingefika mbali. Na wengine wangekuwa wanachukua majukumu hata ya kujiua. Lakini kwa sababu ya misamaha ambayo inatokea, ndio maana kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo kutoka na ile hamasa ya watu ambao wako pale chuoni kwake, marafiki zake. Kuna baadhi ya clip ambazo nimezisikia kwa marafiki zake, wanaongea wakimchafua sana mama, kitu ambacho mimi sijakipenda. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikae na dada. Hata alivyokuja nyumbani kuongea vile ni jambo la heri, kwa sababu amekuja kama familia na kasubutu kuja nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona ni sahihi tukae tuongee naye. Unajua mtu akiwa na hasira anaweza akafanya kitu ambacho yeye mwenyewe hakukusudia, lakini hasira yake itakapokuja kushuka ndo anakuja kujiona kwamba hakuwa yuko sahihi.
Wengi ye mwenyewe anasema kwamba anachoogopa kwamba mama akwa anaweza akamtoa kafara. Labda hili ni swala unaona ni kweli?
Kwanza ndugu mtangazaji, hapo ni kukanushe. Kuna swala la kusema mama anaweza akamtoa kafara. Hapana. Angekuwa mama ana roho hiyo, hata mimi nisingefika hapa nilipo. Hata kumsomesha dada asingeweza kumsomesha mpaka pale alikofika.
Lakini si alimtelekeza, alikuwa anakaa kwa bibi?
Sio kwamba alimtelekeza, hapo nataka nikukanushe. Kutokana na makubaliano ambayo alikubaliana na baba, kwa sababu kwa historia ambayo nimeweza kuipokea kwa mama, makubaliano ambayo alikubaliana na baba hapo nyuma, alimwambia ukitaka kuwa na mimi katika mahusiano na katika ndoa, ukubaliane kuachana na mtoto wako wa kwanza kabla mimi sijawepo. Kwa hiyo akaona ni vyema akampeleke dada Pendo kwa bibi ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kila kitu mama alikuwa na pretend anampatia, lakini ukakasi unakuja kwa bibi. Ye bibi hakuwa tayari kumwelekeza dada Pendo kwamba mama anafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo sumu ilianzia kwa bibi, hakutaka kuwa muwazi vitu anavyofanya mama, alitaka kuonekana kama yeye ni mwema sana, lakini sijasema kwamba bibi ana makosa, hapana. Lakini huenda inaweza ikawa ni makubaliano ya mama na bibi walioyafanya hapo nyuma. Kwa hiyo dada Pendo ni bora akakaa chini akatafakari, asifanye maamuzi kabla hajatafakari kwanza, kwa sababu yeye ni mtu mzima na ni ana utashi.
Unajua kitu kikubwa Pendo anacholalamika, tumemfuata kadai kwamba aibu, anaona aibu kwamba mama alimtelekeza toka kitambo takriban miaka 10 na leo hii mama anajifanya mtoto ana gladu kwa kuwa kashajua ana connection ya kupata kazi Ulaya.
Leo anafanya anatoa gari. Hili ndo jambo ambalo limetueleza Pendo. Sasa wewe kama kaka mtu unasema hivi kwamba mama labda kwa kuwa sababu aliyokuwa amepewa na baba. Je, ungekuwa wewe hapo leo unaoa mke ambaye na mtoto ungesema hivi?
Unajua mahusiano yana fumbo kubwa sana. Yaani yana fumbo kubwa sana, huwezi ukajua wenyewe walikubaliana namna gani kwa sababu hayo ni mambo ya watu wazima.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji, nadhani una uko kwenye mahusiano kwa mnakombo huko.
Amna, nipo single. Yaani kama kuna msikilizaji hapa ananisikiliza na kunitazama, jamani mimi nipo single. Siku nitapata namba hapo nitawapa. Ehe.
Basi tuwekee kwa mfano. Upo kwenye mahusiano, unahitaji kutengeneza mahusiano na mtu fulani.
Yes.
Ukawa umetokea kumpenda. Katika kule kumpenda lazima kuna makubaliano ambayo mtawekeana. Unajua kitu ambacho pekee ambacho nimefurahi ambacho alikifanya mama, alikuwa yuko muwazi kwenye yale mahusiano yake. Akasema kabisa nina mtoto. Kwa hiyo ule uwazi wake ndio uliompelekea mpaka mama akaweza kumsaidia dada Pendo. Kama baba angekuwa ni mbaya, mama asingeweza hata kutoa hilo zawadi ya gari kwa sababu pesa zote ni za baba. Kila kitu anachokifanya alikuwa anakifanya kutokana na support ya baba. Kwa hiyo makubaliano aliyokuwepo, asiishi na mtoto wake ila akakae kwa bibi, lakini kila kitu ambacho dada anahitaji atamtekelezea.
Mtaani wanasema kwamba wewe pamoja na mama yako mnataka mumtoe kafara Pendo. Ili swala limekaaje?
Unajua katika maisha yote ambayo tunaishi huwezi ukazuia maneno kwa mwanadamu. Na kuna baadhi ya vitu vitatu ambavyo vikitoka kwa mwanadamu haviwezi kurudi tena. Cha kwanza kuna muda, muda ukipoteza huwezi kurudi tena. Cha pili kuna maneno. Maneno yakitoka katika kinywa cha mtu huwezi ukarudisha. Kwa hiyo kuongea kwa watu mimi siwezi nikakuzuia kwa sababu kila kitu ambacho kinatoka huwa kinakuwa ni trend, na wanakwambia kila changamoto inapokuja kwa mwanadamu ni fursa. Kwa hiyo huenda kutokana na tukio hili kuna watu wengine wameweka ni fursa ya kwao kutengenezea pesa. Kwa hiyo siwezi nikasema nikazuia. Wenye kuongea wataongea, ila mimi mpokeaji nitaangalia nilipokee kwa uzito upi. Sio kila jambo linalokuja maishani mwako inabidi ulichukulie kwa uzito. Mengine unaacha yapite.
Kwani wewe unavyoona mama, kwa nini alichagua zawadi ya gari kama ndo zawadi bora kwa mwanae? Hakuna zawadi zingine kuziona?
Surprise ni surprise tu. Ndio maana nikatolea mfano mara ya kwanza kama mtangazaji ulikuwa na mahusiano ukasema hapana. Unajua mkiwa kwenye mahusiano, kwa mfano haya tunaongelea ni mahusiano ya mama kati na mtoto. Kwa hiyo mama kile kitu wanakwambia zawadi bora ni ile ambayo inatoka rohoni kwa mtu na ndio zawadi ambayo mtu ataipenda. Na zawadi kuna mawili, mtu anaweza akaipokea au asiipokee kwa ule uzito. Kwa hiyo mama aliona ni kitu pekee ambacho akimfanyia dada kitakuwa kwake kina maslahi kubwa. Lakini akujua ule mwemuko wa dada utakuwaje. Kwa hiyo kwangu mimi mama anampongeza sana. Hata kama mimi hajawahi nifanyia kitu kama hicho, mwenyewe nilikuwa na shauku ya kumuona sister wangu. Ile ndio ilikuwa siku mara ya kwanza nimemuona, nimefurahi. Lakini mama mpaka sasa namuonea huruma sana kwa sababu hakutegemea kile kitu kama kitatokea vile, kwa sababu hata jamii ambayo saizi inamchukulia ikimuona, inamuona ni kama mtu ambaye hakutenda haki. Kuna wengine ambao wanamuona kama alikuwa sahihi, lakini kuna wengine wanaona kama hakuwa sahihi. Lakini mama ni mzazi, mama ni mzazi. Pia ni Mungu wa pili, hata akosee namna gani. Kwa sababu jukumu la kuleta wewe duniani na ilifanya kubwa sana. Kwa hiyo hata afanye kosa la namna gani, anahitaji kusamehewa.
Unaona labda Pendo aweze kumsamehe mama ndo itakuwa jambo la heri kuliko labda kulipokea gari. Kipi ni bora? Pendo alipokee gari au nani, au Pendo amsamehe tu mama na gari aliache? Kipi bora?
Cha kwanza nipende kuongea kitu kimoja. Na hisi kwa wengine wanaona kama kitakuwa kina ukakasi, lakini kitu ambacho napenda kuongea ni kitu kimoja. Cha kwanza dada Pendo ambacho inabidi akifanye, asiangalie watu wataongea nini, ila cha kwanza angalie utu. Utu wake ndo cha muhimu sana. Cha kwanza akae na mama waongee, wayamalize, amsamehe kwa sababu yule ni mzazi. Yeye amesikia maneno ambayo ni kwa watu tu, ila hajaangalia background ya nyuma mpaka alikofika pale ni nani aliyokuwa anamsupport. Kwa hiyo kama amelitambua kwamba ni mama, cha kwanza amsamee mama. Akishamsamee Zawadi la gari litakuja tu na zawadi nyingine nyingi sana zitakuja, ila cha kwanza utu wake. Asiendelee kuwa na ile sitofahamu, mama alinitelekeza, mama alifanya nini. Hapana. Unajua kuna muda mwingine anakuambia hivi, upendo wa kweli ni bora ukakiacha kile kitu ambacho hata kama unakipenda, lakini ukakiacha kwa maslahi ya baadaye. Kwa hiyo angesema dada Pendo mama aendelee kumlea mpaka pale alikofika, asingefikia mpaka pale, huenda angeishia njiani. Lakini kutokana na ule upendo wa mama wakubali yale mahusiano, ndio mpaka leo dada Pendo amefika pale alipo. Ndio mtangazaji.
Wewe unakuwa una uhakika kiasi gani ambapo unakuta unakubaliana kwamba mama alikuwa anamsaidia kwa kiasi? Wewe ulikumbuka ulikuwa mdogo, Pendo ameongea dhahiri kwamba sikusaidiwa kwa chochote kile mpaka anafika chuo. Leo hii mama anaibuka anasema nakuletea zawadi chuo. Why? Yani wewe unathibitisha kabisa unasema kirahisi rahisi. Je, ungekuwa wewe unavaa uhusika wa Pendo ungekubali?
Kwanza nikueleze kitu ndugu mtangazaji. Dadangu anaitwa Pendo. Mimi naitwa Pascal. Hapa kuna P na P. Sijui umenielewa Ninachomaanisha.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Maana yake mama angekuwa hana upendo kwa dada Pendo, asingenipatia hata mimi jina linaloanzia na jina la mwanae wa kwanza. Kwa hiyo licha ya kwamba alikuwa mbali na mwanae, bado alikuwa anamwenzi mwanae kwa kunipa jina la Pascal. Kwa hiyo mimi ninachoona dadangu Pendo kwanza ajirudi, atambue kwa mama anampenda sana sana.
Pendo
Kwa hiyo ile ilikuwa ni siri ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu mimi mpaka nasema mama alikuwa anamsaidia, uwezo wa bibi mimi naufahamu.
No.
Kwa hiyo bibi mpaka kwa uwezo wake yule asingeweza kusomesha wajukuu wote wale mpaka dada Pendo aje kuwa pale. Hapana. Mama ndo alikuwa anamsupport. Na kama baba angekuwa na hiyo roho ya kusema kwamba amtenge nani mtoto wa kwanza wa mama, isingetokea mama akampa zawadi ya gari. Kwa nini unataka useme kwamba baba mpaka sasa hajajua kwamba mama amempa zawadi ya gari dada Pendo? Mbona kipo kitu kinachoendelea nyumbani wala sijasikia makigombezo. Ndio maana na mimi nashikilia msimamo ambao wa kusema kwamba mama ndio aliyokuwa anamhudumia kila kitu sister, lakini vilikuwa vinapitia kwa bibi kwenda kwa mtu fulani.
Okay, bwana, mimi naweza nikasema ndo tunaweza kumalizana hivyo na bwana Pascal ambaye ni kakake na Pendo, ili kulingana na swala zima ambalo linaendelea, hiyo zawadi ya gari kashaikataa na mtaani pia watu wanalielewa kulingana na maneno mbalimbali yanayoendelea. Basi cha muhimu na kuomba tu usubscribe, like, comment na kushare ili upate notifications na habari zetu zitakavyokuwa hewani. Chao.